E bwana, mambo vipi fans wangu wote wa nguvu kabisa, nina matumaini kabisa hapo mlipo wote mko fresh, mko good by the way. Ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu anajalia katika afya zenu na kile kitu ambacho kimekuwa kinaenda kombo, basi one day kitakuja kuwa sawa kabisa, kwa sababu nina imani kabisa Mwenyezi Mungu ni wa kwetu sote, wala hajabagua wala hana watu baadhi kwamba watu fulani wapate na wala watu fulani wasipate. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kipo on town, kipo town hapa na kimekuwa kikivuma sana, basi ni kutokana na ile ngoma kali kabisa ya Harmonize Konde Boy ambaye ni CEO wa Konde Gang Music Worldwide. E bwana, siku zote unajua kabisa Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana na mpaka kuweza kuweka alama ama sign katika game hii hapa ya Bongo Flava, lakini pia game fulani ya East Africa ambayo ipo nduki sana, na Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwakilisha vyema sana, lakini pia usijisahaulishe kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutokea pale Wasafi WCB. So hakuna Harmonize bila WCB. So ni mmoja kati ya vijana ambao wameweza kutengenezwa pale Wasafi na hatimaye kweli wakaweza kutengenezeka na wakaweza kupata mafanikio makubwa sana. Harmonize ni mmoja kati ya vijana ambao kusema za ukweli wako very creativity, na kama unaweza kuona nyimbo yake pia ni nzuri na imeweza kufanya vyema sana. Lakini bwana, watu wengi wamekuwa wakisubiria sana ile time, ile muda ambayo Harmonize angeweza kwenda pale WCB Wasafi na kuweza kufanya mambo yake ama kuweza kucelebrate ngoma yake, kutokana na kwamba lazima kuwe na tour kutokana na ngoma kali ambayo mtu fulani angeweza kufanya. Lakini Harmonize mpaka sasa hivi bado haijaonekana kwamba angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kwenda pale Wasafi, na inaonekana kuna bifu zito sana ambalo linasababisha Harmonize mpaka asiweze kwenda pale Wasafi. Lakini kama Harmonize basi bifu lile pale angeweza kuachana nalo, basi hata Wasafi pale angeweza kwenda. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao siku zote amekuwa akifanya mambo makubwa sana, lakini pia siku zote amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipeleka game ile pale. Lakini watu wengi wamekuwa wakilaumu sana Wasafi kwamba Wasafi wangeweza kutumia enemies yoyote ya kuweza kusababisha Harmonize akaweza kuja katika Wasafi FM ili mradi tu waweze kufanya ile interview ambayo maybe Harmonize angeweza kufunguka vitu vikubwa sana ama vitu vingi sana, lakini pia ngoma yake ingeweza kupata promo zaidi ya ile ambayo sasa hivi imekuwa ama wamekuwa akiipata. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wako makini sana, lakini pia Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa akiheshimika kwa vile ambavyo amekuwa akifanya. Harmonize usimchukulie poa hata kidogo, kwa sababu the way ambavyo amekuwa akifanya kazi zake na the way ambavyo kazi zake zimekuwa zikipenetrate, basi hiko ndio kitu ambacho Harmonize amekuwa akijivunia sana. Unaweza kuona Attitude ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kuvunja records one day 3.2 million, sio kitu kidogo hata siku moja, na kitu hicho hapo kimeweza kudhihirisha kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakifanya kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho si cha kuchukulia poa wala si kitu cha mzaha kabisa, kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya vijana ambao watu wengi walimbeza maybe kwamba asingeweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini at the end of the day Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini pia vikapenetrate. Lakini watu bado wanasubiria kuona ule ugomvi wa Harmonize na Diamond Platnumz, Harmonize na Wasafi unakwisha na kila kitu kinaweza kuwa sawa. E bwana, mambo vipi fans wangu wote wa nguvu kabisa, nina matumaini kabisa hapo mlipo wote mko fresh, mko good by the way. Ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu anajalia katika afya zenu na kile kitu ambacho kimekuwa kinaenda kombo, basi one day kitakuja kuwa sawa kabisa, kwa sababu nina imani kabisa Mwenyezi Mungu ni wa kwetu sote, wala hajabagua wala hana watu baadhi kwamba watu fulani wapate na wala watu fulani wasipate.
E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kipo on town, kipo town hapa na kimekuwa kikivuma sana, basi ni kutokana na ile ngoma kali kabisa ya Harmonize Konde Boy ambaye ni CEO wa Konde Gang Music Worldwide. E bana, siku zote unajua kabisa Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana na mpaka kuweza kuweka alama ama sign katika game hii hapa ya Bongo Flava, lakini pia game fulani ya East Africa ambayo ipo nduki sana, na Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwakilisha vyema sana, lakini pia usijisahaulishe kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutokea pale Wasafi WCB. So hakuna Harmonize bila WCB. So ni mmoja kati ya vijana ambao wameweza kutengenezwa pale Wasafi na hatimaye kweli wakaweza kutengenezeka na wakaweza kupata mafanikio makubwa sana. Harmonize ni mmoja kati ya vijana ambao kusema za ukweli wako very creativity, na kama unaweza kuona nyimbo yake pia ni nzuri na imeweza kufanya vyema sana. Lakini bwana, watu wengi wamekuwa wakisubiria sana ile time, ile muda ambayo Harmonize angeweza kwenda pale WCB Wasafi na kuweza kufanya mambo yake ama kuweza kucelebrate ngoma yake, kutokana na kwamba lazima kuwe na tour kutokana na ngoma kali ambayo mtu fulani angeweza kufanya. Lakini Harmonize mpaka sasa hivi bado haijaonekana kwamba angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kwenda pale Wasafi, na inaonekana kuna bifu zito sana ambalo linasababisha Harmonize mpaka asiweze kwenda pale Wasafi. Lakini kama Harmonize basi bifu lile pale angeweza kuachana nalo, basi hata Wasafi pale angeweza kwenda. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao siku zote amekuwa akifanya mambo makubwa sana, lakini pia siku zote amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipeleka game ile pale. Lakini watu wengi wamekuwa wakilaumu sana Wasafi kwamba Wasafi wangeweza kutumia any means yoyote ya kuweza kusababisha Harmonize akaweza kuja katika Wasafi FM ili mradi tu waweze kufanya ile interview ambao maybe Harmonize angeweza kufunguka vitu vikubwa sana ama vitu vingi sana, lakini pia ngoma yake ingeweza kupata promo zaidi ya ile ambayo sasa hivi imekuwa ama amekuwa akiipata. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wako makini sana, lakini pia Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao siku zote amekuwa akiheshimika kwa vile ambavyo amekuwa akifanya. Harmonize usimchukulie poa hata kidogo, kwa sababu the way ambavyo amekuwa akifanya kazi zake na the way ambavyo kazi zake zimekuwa zikipenetrate, basi hiko ndio kitu ambacho Harmonize amekuwa akijivunia sana. Unaweza kuona Attitude ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kuvunja records one day 3.2 million, sio kitu kidogo hata siku moja, na kitu hicho hapo kimeweza kudhihirisha kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakifanya kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho si cha kuchukulia poa wala si kitu cha mzaha kabisa, kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya vijana ambao watu wengi walimbeza maybe kwamba asingeweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini at the end of the day Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya vitu vikubwa sana, lakini pia vikapenetrate. Lakini watu bado wanasubiria kuona ule ugomvi wa Harmonize na Diamond Platnumz, Harmonize na Wasafi unakwisha na kila kitu kinaweza kuwa sawa.